Katika taarifa zaidi ni kwamba kaunti ya Isiolo ni mojawapo ya maeneo kame na ambayo huathiriwa pakubwa na uhaba wa chakula kila mwaka. Serikali ya kaunti hiyo ikishirikiana na shirika la USAID imeanzisha mpango wa kuelimisha wakulima mbinu mbalimbali za kilimo na ufugaji wa kisasa ili kuhakikisha mabadiliko ya hali ya anga hayawaathiri pakubwa kibiashara. Agnes Wangu ni mmoja walionufaika na ushirikiano huu na anaelezea umuhimu wa kufuga ng'ombe wa maziwa katika sehemu pamoja na kinyume na wafugaji wengine.
Hakukuwa na maziwa ya kutosha, fresh milk, na nikaona nikuwa na hiyo passion ya ufugaji na nilikuwa na haja ya kufuga dairy cows. Na kupenda kufuga dairy cows ni kwamba nilikuwa naona inaweza niajiri kwa kuwa ni kufeed tu na ita produce more kuliko ile ng'ombe inaenda kuchungwa kule nje, sababu inakula, ina rest anda ina prepare maziwa. Na nikaona ni vizuri nikianza niweze kuelimisha watu mambo umuhimu wa kufuga ng'ombe za zero grazing.
We do co-creation, co-planning, co-financing, co-implementation, and joint monitoring. And out of that process, we come up with a similar uniform joint work plan, an annual joint work plan, whereby from this joint work plan, we have aligned all our programs and projects with the USAID programs. And this brings out some uniqueness in it, whereby we elaborate the duplication.
Na wakulima wa kahawa hapa nchini wametahadharishwa dhidi ya kuya